Yangu mimi ya kuwajabia kwa baraka ninazozipata toka kwako Mungu. Ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema za ajabu kwangu toka kwako Mungu.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Wakristo wapendwa, nyote mnaalikwa kwenye maombi ya kitaifa ya kila mwaka itakayofanyika eneo la Marian Shrine, Subukia ya jimbo la Nakuru, Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu.
Kama kawaida tunajumuika kwa pamoja kuombea nchi yetu, kuombea kila mmoja wetu, kuombea kanisa letu, kuombea nchi nzima na ulimwengu wote ili tuweze kuishi kwa amani. Kiini chetu cha mwaka huu ni kutembea kwa pamoja kama mahujaji ambao wako na matumaini. Tuwe na matumaini katika yote yale ambayo tunafanya ili tuweze kuifanya upya nchi yetu na kufanya mambo mapya tukiwa na matumaini. Kuna mengi ya kutufanya tukate tamaa. Tunaalikwa tusikate tamaa, tuwe na matumaini kila wakati, kwa sababu Kristu ako nasi na matumaini hayatawahi kamwe kutuangusha. Hope never disappoints. Tutumainie yale makubwa, tuishi vyema kwa wakati huu ambao tuko hapa na tutarajie mema mazuri ambao yaja. Lakini kwa kutembea kwa pamoja, kuwainua wale wako chini, uwashike mkono, umuinue.
Baraza la Maaskofu wa Katoliki nchini wanahimiza Wakristo kuwa na imani thabiti kupitia maombi ili wafanikiwe katika maisha yao.
Na tuwe na trust kwa mmoja na mwingine ili tuweze kuifanya Kenya nchi nzuri, mahali ambapo kila mmoja ako nayo matumaini. Kuwa mtu wa kuleta matumaini kwa wale wengine kwa maneno yako na kwa matendo yako.
Hafla ya maombi ya kitaifa itapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya Capuchin pamoja na mitandao yetu ya kijamii.
Tuje kwa wingi, tulete wengine na tumwombe Mungu ili atujalie mahitaji yetu kama familia, kama kanisa, kama jimbo, kama nchi yote na kwa ulimwengu mzima. Mungu awabariki na karibuni nyote.
Natazama maisha yangu mimi ya kuwajabia kwa baraka ninazozipata toka kwako Mungu. Ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema za ajabu kwangu toka kwako Mungu.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.